PTV Tanzania. Hey, bwana naitwa mkali wenu mtoto nabii mkuu. Napenda kutazama PTV for amazing and beautiful exclusive interview. Ra!
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na umeshaweka bando lako hapo, unacheki harakati zetu, na leo tuko na mrembo kabisa wa dunia Zuwena. Wengi mmeona unyama wake kwenye ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa sisi kama PTV Tanzania tukaona leo tumtafute, tupige naye story nyingi sana. Kwa hiyo tunakwenda hapa sasa kuzungumza naye. Zuwena, mambo vipi?
Yeah. Fresh ni aje?
Shwari, uko poa kabisa?
I'm good, I'm good.
Naona kabisa unapiga ung'eng'e.
Baba, kuwa na Platinum Diamond lazima ongee Kiingereza baba.
Okay.
Asi kitu kidogo.
Ukiwa na Simba lazima ngeli ipande.
Lazima ngeli ipande, anakuambukiza ule upako ule. Ana upako fulani hivi ambao hamna mtu mwingine ambaye anao yani.
Okay.
Yes.
Sawa, kwanza nikupe hongera nyingi sana kufanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hiyo nikupe hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa. Umeua kwenye Zuwena mle.
Sina kazi ndogo mimi. Sina kazi ndogo. Unipa kazi naifanya kweli kwa haki. Yaani ukipewa kitu na mtu ile ya kuamini, fanya kweli inavyotakiwa. Kama hujui kitu uliza, uzeni utaelekezwa na madirector wapo, madirector wazuri wapo.
Ulikuwa unapendeza hivi huko kabla hujafanya kazi na Diamond Platnumz au umeanza kushine baada ya kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Jana ile jana nakuja kwenye interview Wasafi pale, nimetokea nani? Nimetokea Dubai kwenda kuchukua nguo za kuvaa tu yani. Yeah.
Kwa hiyo shopping sasa hivi ni Dubai tu.
Dubai sichukui hapa. Sichukui hapa kabisa nguo.
Kwa hiyo hata ile vazi ambalo umelivaa ready umechukua Dubai.
Ni Dubai. So niko na surprise fulani mwezi wa pili, kuna surprise fulani itatokea hapo kati. So nitusubiri tu.
Labda ile vazi shilingi ngapi?
Milioni 2 tu nichukua hii.
Kwa hiyo vazi milioni 2.
Milioni 2 tu, ni hela ndogo, wala situmie gharama kubwa sana, milioni 2 tu Dubai. Yaani unauza vitu simple sana. Yes.
Sawa. Baada ya ngoma ya Zuwena kutoka, nimeona mashambulizi kwako yamekuwa ni mengi sana kwamba wana mwanadada sura mbovu, sijui karibu ngoma ya Diamond Platnumz, yale mashambulizi ambayo mashabiki wanakushambulia kwamba una sura mbovu. Wewe unapokeaje?
Wao wenye sura zao nzuri wangechukuliwa wao. Kwa hiyo wamebaki huko kwao, wao ndio wabovu.
Sasa wana sura mbovu huyu binti.
Mimi mwenyewe naona ana sura tamu kuliko wote duniani iliyotokea. Ndio maana yaani Diamond mwenyewe pata hapa amekubali. Alafu mimi ni wake, alafu hawajui tu. Kama jana nishaona mapicha kibao kama yale nini fresh tu yani.
Ngoja kwanza, unasema wewe ni
Hivyo hivyo ulivyosikia, si ndio hivyo mshaelewa? Wewe hujaelewa baba vipi tena? Alafu nyinyi mko wanafiki waandishi wa habari saa nyingine.
wake.
Wake yeye anipenda, ndio maana anataka nipeleke Ulaya, sudi tuenda Marekani kupiga kichupa kingine baba.
We.
Hiyo.
Sasa hivi wewe ni wake tu.
Ni wake, alafu mimi ni shemeji yake, mimi ni kila kitu kwake. Everything wanasema Waingereza. Yeah.
Umeshazama kabisa moja kwa moja.
Yaani nimezama hata kutoka sitaki. Ni familia ya Diamond Platnumz.
Ati. Ndio maana sasa hivi tunaona kabisa Diamond Platnumz karibu na Zuchu umepungua.
Wow, umeliona hilo na wewe.
Tunaona sisi wazee wa kudukua mambo.
Na ajishikilie Zuchu, ajishikilie kwa aliko.
Yaani huko aliko atulie.
Atulie, lakini amna bwana Zuchu unajua ni mtu mzuri, mimi nampenda sana Zuchu. So Zuchu anajua sana, yaani anajielewa. Ni binti mdogo lakini ambaye anajielewa sana. So Zuchu mimi namkubali sana. Ni mtu mzuri sana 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 katika maisha haya. Na anaga hizo mambo yetu kufuatilia watu, yuko kimpango kama Zuchu, anaga habari na mtu. Yuko busy na maisha yake, yeye yuko busy na muziki wake, mambo ya kwenda umbea umbea Zuchu hana. Hicho nashukuru sana yani kwa hicho.
Baada ya ngoma kutoka, ni nani alikuwa wa kwanza kabisa wewe kumpigia simu kwamba jamani, sikuamini kabisa, ni kweli ngoma imetoka tayari iko kwenye platform zote?
Baba mimi sikupiga simu kwa mtu, ila wao ndo walipiga simu kwangu. Pigi simu, wanajionea wenyewe. Acha yani kwa nini watangazie? Kitu kinaonekana. Nilipigiwa simu tu na wenyewe. Baba tumeona hivi Diamond amekupost sio nini? Akasema fresh kawaida tu hiyo. Lakini ndo alinipigia simu, zini ngoma ikatoka, mimi kwa meja kazi yako ishatoka uliyofanya. Sema wao, nikafurahi, nikaiona. Simu zikawa nyingi toka siku hiyo. Basi nashukuru Mungu tu, alhamdulillah kwa hiyo kazi iliyofanya, nashukuru Mungu.
Kuna muda mwingine ukiwa maskini watu wanakutenga, wanakudharau. Sasa hivi wewe jina limeshakuwa. Ndugu zako wale ambao walikutenga zamani, walikuona wewe huna chochote, sasa hivi vipi, wameshaanza kujisogeza kupiga simu?
Baba zinaita.
Wale waliokukataa zamani.
Hata walioniacha walikuwa waliniacha wale. Leo wananitafuta.
We.
Leo hii wananitafuta nipige simu.
Waliokuona ufai kabisa, una chochote wewe.
Waliona mimi wa chini, wa kazi gani, wa nini? Lakini kuna mtu aliyeniinua kaniweka juu, afu watu wanataka mcheleko, wananipigia simu sana sana.
Nataka kurudi mimi.
Eti mpenzi. Naambia mpenzi mtazamaji au mpenzi nini? Unajua watu wengi wanazingua. Katika maisha hii mambo haya yapo. Ukiwa una maisha magumu, huna kitu, watu watakukimbia. Lakini ukiwa na kitu unakuja. Kwa watu hawakutaki wewe, wanataka kile ulicho nacho wewe. Ndio maana siku zote tukae chini, tafuta pesa. Pesa ndio kila kitu katika hii dunia.
Ungefanya kazi na Harmonize ungefahamika zaidi?
No, siwezi kuongelea hilo swala kwa kuwa sijajua na sijafanya. Ningefanya ndio ningejulikana hapo. Yes.
Kwa hiyo ungefanya kazi na Harmonize ungepata umaarufu vile vile.
No, siwezi kusema hicho kitu kwa kuwa sijafanya. Sasa kitu cha kufikirika hicho.
Lakini kwa mtazamo wako Zuwena, unavyokuwa unaangalia, ukikaa ukitafakari, kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, nani ana umaarufu zaidi?
No, siwezi kujibu chochote kwa hapo.
Angalia angalia, wewe unacheki nini?
Watajua wenyewe wananchi kutoka angalia, lakini kujibu hicho kitu kwa kweli mimi akili yangu hii ndogo siwezi kujua hapo. Lakini unajua mimi no, siwezi kuongelea tena hicho kitu sana.
Okay. Unapokuwa unamuona mwanamuziki Diamond Platnumz anasema vibaya mtandaoni kwamba si mara jamaa si Freemason, mara si nini na nini, wewe unapata picha gani pale ambapo Diamond Platnumz bosi wako amekuamini, amekuweka kwenye ngoma, anasema vibaya mtandaoni, unajisikiaje Zuwena?
Kwanza kabisa niseme hivi, kwa wao wanasema watu vibaya, si Freemason si nani. Hao ni maskini wa akili. Yaani wamekosa kufikiria vitu vya msingi. Unajua maskini sana ambao tu maskini anaweza vitu vya kijinga kijinga maskini. Maskini anaweza kakaa tu sehemu anasema hapa nikipewa milioni 2 anapata hata gorofani akafajirusha apewa milioni 2. Hata kiruka kwa akatoka kashakufa huyo. Yaani akili za maskini ndio zipo hivyo. Ila mtu ukiwa tajiri, hivi ushaona tajiri kaenda kanisani kaanguka na pepo tajiri? Ushaona tajiri anakuwa na mapepo?
Tajiri anadondoka na mapepo kanisani.
Ushaona wewe tajiri anaanguka na mapepo?
Shaona hiyo.
Tajiri haanguki na mapepo wewe. Wenye stress wengi ni maskini.
We.
Kwa hiyo wanaongelea mambo tu Diamond si yuko hivi hivi, hao ni maskini wa kufikiri.
Wewe unamtukana Diamond ni wale maskini kabisa.
Wa kufikiri yani maskini wa akili wakubwa kupitiliza viwango. Ambao hata uwezo wa kufikiri kidogo tu wamekosa, hawana.
Washaweka bando lao la jela huko.
Bado wenyewe la jela wanaweka sekunde kadhaa. Unajua mitandao mingi wanaandika vitu vile vitu, sio vya kuviamini. Hicho kitu Diamond hana hicho kitu, mimi kwa naye Diamond. Kwa muda mwingi tunakuwa naye Diamond, mfanya naye kazi lakini Diamond nimemjua mimi muda mwingi. Unajua msimjadili mtu vibaya. Ndio maana Mungu anasema hivi, usihukumu usije ukahukumiwa. Aliyemwona Diamond kwenye Freemason alikuwa naye. Basi naye ni Freemason. Na usihukumu mtu ambaye humjui. Unasema mtu ambaye yule mtu yule mchawi yule. Kama mchawi basi na wewe mchawi. Kwa hiyo ni wapuzi wa kufikiri. Tena wakome. Tena mtu atakayemjadili Diamond kuanzia sasa hivi nimesema. Tutagombana.
Yaani mtu ambaye atamsema vibaya Diamond Platnumz.
Atasema vibaya Diamond Platnumz. Tutagombana vibaya. Yaani kama mimi sijaenda tutagana majengo ya kwenda. Kama hajaenda Segerea, mimi nitaenda makaburini, majengo ya huko muhimu nani mochwari. Tutagana sehemu za kwenda mbili. Ila asimuongelee vibaya Diamond.
Jamani, nyinyi watu ambao mnamsema vibaya Diamond Platnumz, mnamtukana Diamond Platnumz, Zuwena kashaongea hapa kwamba atadili na nyinyi.
Nitadili naye huyo mtu. Tutapigana. Hata kama sina nguvu na mwili wangu mdogo, tutapigana.
Sawa. Jana ulimwaga machozi baada ya kuonana na Diamond Platnumz. Nikaona Diamond Platnumz amekukumbatia pale, ukawa unamwaga machozi. Labda Diamond Platnumz alikunongoneza neno gani?
Da, unajua nilimshukuru sana so kwa vile alivyofanya kwangu. Kafanya vingi katika maisha yangu Diamond, vingi kafanya. Kanitoa chini sana, kaniweka pale juu, kaniheshimisha. Leo mimi najulikana. Bila Diamond nyinyi msingeniona hapa. Yaani bila Diamond tusingeongea hivi leo hapa. Lakini kwa ajili yake mimi leo naongea na waandishi habari kibao. Wengi sana nimeongea na waandishi habari wengi sana.
Amekupa heshima moja kubwa sana.
Amenipa heshima moja kubwa sana. Na ni mtu ambaye ana upendo sana of course.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana Zuwena. Mashabiki wamesikia kitu ambacho umezungumza kupitia microphone za PTV Tanzania. Ningependa uongee neno moja tu kwa mashabiki ambao muda mwingi sana wanakucheki kwenye ngoma ya Diamond Platnumz, lakini pia kwenye harakati nyingine.
Yes. Ningependa kuambia mashabiki wa Tanzania tupende mziki wetu kwanza. Tuwathamini wale waliokuwa kwetu. Tuache kushabikia miziki ya nje kati wetu vinapotea vyetu. Yaani mtu usikae kumjadili mtu vibaya, tuheshimiane, tupendane, tutafika mbali sana. So Diamond ni mtu mzuri sana.
Kwenye mitandao ya kijamii labda unatumia jina gani Zuwena?
Ya, mimi natumia Rachel Arias_TZ Instagram.
Yeah, yote hivyo hivyo.
TikTok vipi huko? Wadada wengi wanajirusha huko.
Ya TikTok, ya nipo pia TikTok. Yes, sijapoa.
Jina hilo hilo.
Jina hilo hilo. Yes.
Sawa, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka umeona na umesikia vitu ambavyo dada yetu Zuwena ambaye amefanya kazi na Diamond Platnumz kazungumza vitu vingi sana kwenye microphone za PTV Tanzania. Comment hapo chini ni muhimu sana kwa sababu watu wanazidi kumponda dada yetu Zuwena kwamba dada sijui sio mrembo si nini nini. Wapo wasemaji wabaya wapo, au sio?
Hao makenge hawakosekani, tunaachanaga nao tu kama hivyo yani, hatujali wala nini yani. Mimi hata wakisema vibaya, sitoboki, sizuliki, kwa hiyo hata inishtui.
PTV Tanzania. Hey, bwana naitwa mkali wenu mtoto nabii mkuu. Napenda kutazama PTV for amazing and beautiful exclusive interview.